Maziko ya mwanahabari nguli Samadu Hassan yamefanyika kijijini kwao Buyego, kata ya Mafumbo, wilayani Muleba, mkoa wa Kagera, shughuli iliyohudhuriwa na mamia ya wakazi wa mkoa huo. Samadu alifikwa na mauti juzi usiku kuamkia jana akiwa nyumbani kwake alipokuwa akiishi huko mkoani Mwanza. Junior Mwemezi anasimulia.
Ambalo limebeba mwili wa marehemu Samadu Hassan ambao umefikishwa hapa nyumbani kwao katika kijiji cha Buyego, kata ya Mafumbo Kamachumu, wilayani Muleba kwa shughuli za maziko. Baada ya swala ya kuombea mwili wa marehemu, ikafika wakati wa kuelekea katika makaburi ya familia tayari kwa kuendelea na shughuli za maziko. Baada ya maziko kumalizika, meneja utawala na rasilimali watu wa Sahara Media Group Rafael Shilatu akatoa wito kwa wanafamilia.
Msiba huu uwaunganishe wanafamilia, watoto, mjane, ndugu, jamaa na marafiki, uwaunganishe. Iko misiba mingi mingine huwa inafarakanisha, si ndio jamani? Lakini sisi wito wetu na tutapenda kusikia kwamba msiba huu uwaunganishe sana.
Tulikuwa tunampenda sana rafiki yetu Samadu, leo hii hatuna. Ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa anatupenda, leo hatunaye. Cha msingi ni kumwombea huko safari aliyoianza leo.
Mmoja wa wafanyakazi wa kampuni ya Sahara Media akieleza jinsi alivyofanya naye kazi.
Alikuwa ananipa moyo kila wakati kwamba unaweza. Aliponisikia mara kwanza nimefanya habari kimataifa, alifurahia, akaniita ofisini kwake, akaniambia, Kitomari, unaweza kufanya vizuri habari kimataifa, naomba uendelee kujitahidi, na mpaka leo nimejitahidi.
Marehemu Samadu Hassan ameacha mjane pamoja na watoto 6. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Kutoka hapa Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam TV.